Juhudi za kidiplomasia za kutafuta namna ya kuzuia Urusi isiivamie Ukraine zinaendelea. Sasa kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amefanya ziara mjini Kiev, Ukraine pamoja na Moscow. Ujerumani inakuwa nchi nyingine kutoka mataifa ya magharibi kuonya kuwa uvamizi wa Urusi unaweza kutokea wakati wowote, na serikali ya Uingereza imeitisha mkutano wa pamoja na Urusi kuhusu mipango yao. Wakati balozi wa Ukraine nchini Uingereza anazingatia pendekezo la nchi yake kuachana na mpango wa kutaka kujiunga na NATO. BBC imetembelea kusini mashariki mwa Ukraine katika jimbo ambalo tayari linashikiliwa na Urusi na kufanikiwa kuzungumza na wakazi wa eneo la Mariupol, kukiwa na wasiwasi kuwa uvamizi wa Urusi utasababisha kuundwa kwa ushoroba kutoka Urusi hadi kwenye rasi ya Crimea ambayo waliiteka mwaka 2014. Ambwene Mwamwaja ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kuna mengi ya kuombea nchini Ukraine, taifa ambalo siku yoyote linaweza kutumbukia kwenye vita kama wasiwasi wa Uingereza na Washington utakuwa kweli. Katika ibada hii ya kanisa la Waorthodox mji wa Mariupol, wanafanya kumbukumbu ya wanajeshi wao waliokuwa mstari wa mbele. Roman Palachachko ni kasisi wa wanajeshi, anasema wanatakiwa kumhofia Rais Putin.
Російський вже режим доходить свого кінця, якась маляка більше.
Nadhani hizi ni tetemo za mwisho katika utawala wa Urusi.
Я дуже надіюся, що люди зрозуміють, що вони не повинні помирати за чужі амбіції, за цей режим.
Natumai watu wanaelewa sasa, hawatakiwi kufia utawala huu.
Baadhi yao hapa wanaimani mabaya yanaweza kuepukwa, muda bado upo.
Я думаю, що якось
Naweza kusema kwa kutumia diplomasia tunaweza kumaliza mzozo huu.
подолаємо цю кризу. От мені так
Sidhani Warusi wote wanaunga mkono nguvu inayotumika dhidi ya Ukraine.
таку агресію проти України. Я так не думаю.
Urusi imesisitiza haitavamia. Ikifanya hivyo, Mariupol itakuwa rahisi kufikiwa. Mji huu wenye bandari ya kimkakati upo takribani maili 30 kutoka mpakani na Urusi, na Kremlin inayoungwa mkono na wanaotaka kujitenga nayo bado iko karibu. Mchana wa jana ilikuwa muda wa kufahamu matumizi ya bunduki AK-47. Silaha mikononi mwa vijana wadogo. Nini kitatokea katika siku zake za usoni? Raia wanajipanga kwa saa chache kupata mafunzo ya kijeshi kutoka kwa kikosi cha taifa. Na mmoja wao ni Valentina mwenye umri wa miaka 78, ni bibi amekamata bunduki.
От ви розумієте, дуже я миролюбива людина і можу людям все прощатися, але все, коли йде загарбник, то як сказати, я сама добровільно можу віддати все.
Mimi ni mtu ninayependa amani na naweza kusamehe mengi. Naweza kuacha kila kitu, lakini kitu kinapochukuliwa bila idhini yangu, wavamizi watakapokuja sitokubali na nitakuwa na hasira.
Захищатися і буду дуже зла, мабуть.
Kwa sasa ni mafunzo peke yake, lakini punde vita inaweza kutokea. Mmoja wa makamanda hapa anaamini wapiganaji wa Rais Putin wanakuja, lakini watapigana nao mpaka mwisho.
It will be not an easy war for them.
Haitakuwa kitu rahisi kwao.
Mwanajeshi huyu anaamini uwezekano wa kuvamiwa na Rais Putin.
Maybe yes.
Labda kweli uwezekano ni mkubwa.
The risks are very high, really.
Nadhani itakuwa inaweza kutokea siku chache zijazo.
I think it maybe started in nearly few days.
Kuna hisia za hatari kubwa kwa Ukraine na watu wake. Kama mtoto wa miaka 5 Yaroslav, hisia za hatari zinaendelea kuwa kweli. Ambwene Mwamwaja, BBC.
Naam, hali imekuwa vipi mpaka tukafikia hapa sasa? Hebu tutizame hivi. Tunaanzia mwezi Machi mwaka 2014 Urusi ilipovamia na kuchukua mji wa Crimea kusini mwa Ukraine ambao asilimia kubwa ya wakazi wake wanazungumza lugha ya Kirusi. Kisha Urusi kwa kutumia vikosi vyake ikachukua baadhi ya mji wa Donbas uliopo mashariki mwa Ukraine. Marekani imeonya kuwa itaiwekea vikwazo vikali endapo itavamia Ukraine. Mzozo wa Donbas umeendelea kwa takriban miaka 8 licha ya kuzimwa kwake. Mwaka uliopita Urusi Ilianza kuyapeleka majeshi yake karibu na mpaka wake na Ukraine, yakiibua hisia za uvamizi. Kufikia mwishoni mwa mwaka 2021, idadi ya majeshi ya Urusi karibu na mpaka ilifikia 100,000. Hii ni kwa mujibu wa picha za satelaiti. Urusi inataka kupunguzwa kwa shughuli za kijeshi za Marekani na washirika wake wa NATO. Awali Rais Putin alimwonya Rais Biden juu ya vikwazo. Hii ni kufuatia mkutano mjini Geneva mwezi Januari. Urusi imesema haina mpango wa kuvamia. Mwezi huu inafanya mazoezi ya kijeshi na Belarus, na Marekani inasema uvamizi unaweza kutokea wakati wowote kuanzia sasa, na nchi kadhaa za magharibi zimewataka raia wao kuondoka Ukraine.